Naam, tusonge mbele tuelekee Mashariki ya Kati ambapo afisa mwandamizi wa Marekani amethibitishia BBC kwamba Israel na Lebanon zimekubaliana kusitisha vita. Hata hivyo, kuna ripoti kwamba jeshi la Israel limetekeleza mashambulizi kadhaa nchini Lebanon tangu mataifa hayo mawili kutia saini mkataba huo. Tangazo hilo linajiri baada ya kuuawa kwa watu wasiopungua 47 katika mashambulizi ya anga ya jeshi la Israel kusini mwa Lebanon. Aidha, jeshi hilo limethibitisha kuwa wanajeshi wanne wa Israel wameuawa katika shambulizi la Hezbollah. Katika ujumbe uliochapishwa kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliapa kuishambulia vikali kundi la Hezbollah, akiongeza kuwa jeshi la Israel litaendeleza operesheni zake ndani ya Lebanon kwa muda ambao inahisi unafaa. Rais wa Lebanon Joseph Aoun amelaani mashambulizi ya hivi karibuni akisema, na hapa namnukuu, mauaji na uharibifu zinachochea vita kuzidi na kwamba nchi hiyo inazingatia kwa umakini juhudi zote za kukamilisha makubaliano ya kumaliza vita. Mwisho wa nukuu. Katika mji wa pwani wa Taya nchini Lebanon, watu walikuwa wakiondoka na familia zao pamoja na mali yao katika magari yaliyojaa. Wengi walikuwa wamerejea tu siku chache zilizopita.
Kuna mashambulizi ambayo yanatekelezwa hapa tunapoishi. Hiyo ndio sababu tunatoroka. Tufanye nini?
Tulirejea na kisha tukalazimika kuondoka tena kwa sababu wanatushambulia. Tulirejea waliposema wamesitisha vita na sasa tunatoroka tena.
Tulirejea siku 2 zilizopita. Niko na watoto, mabinti 6, na hali ya usalama ni mbaya. Hatuwezi kukaa hapa.
Sasa wakati huo huo, duru mpya ya mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Marekani na Iran iliyokuwa ianze nchini Uswizi leo imeahirishwa. Ikulu ya White House imesema kwamba makamu wa rais JD Vance amesimamisha mipango yake ya usafiri kuelekea Uswizi kwa sababu mipango bado haijakamilishwa. Licha ya hali kuchelewa, jeshi la wanamaji la Marekani linasema kuwa limeondoa vizuizi vyake kwa bandari za Iran. Hii ni kufuatia mkataba wa makubaliano uliotiwa saini na marais wa nchi zote mbili hapo jana, ambao pia unaitaka Iran kufungua tena mlango bahari wa Hormuz. Akizungumza mjini Washington siku ya Alhamisi, Bwana Vance alisisitiza kuwa mpango huo tayari unatekelezwa.
I think the president's peace plan in Iran has already fruit to the American people.
Nadhani kwamba itakuwa tuna matarajio makubwa kwa kweli, kwa sababu utafahamu kwamba mkataba wa awali wa makubaliano ulikuwa na upungufu wa taarifa za ziada, na hali halisi ni kwamba masuala magumu zaidi, hususan mfumo wa nyuklia wa Iran na mambo yanayohusiana na urutubisho wa madini ya urani yaliyomo nchini humo, ambao bado unatakiwa kutatuliwa, na vile vile hatua ya Iran kuunga mkono makundi ya wapiganaji katika ukanda huo kama vile Hamas na Hezbollah, na vile vile mpango wake wa makombora ya kibalistiki.
Last night, barrels of oil moved the Strait of Hormuz by the eyes Oil prices down gas prices below $4 a gallon today for the first time since the conflict. And importantly, we're going to call for further prices on the military side, second night in a row, not shot at any ships in the Strait of Hormuz so far.
Kwa hivyo tunafahamu kwamba mkataba wa makubaliano wa awali na Iran ulioafikiwa miaka kadhaa wakati alipokuwa madarakani Rais Obama, na ulichukua muda mrefu kuuondoa.
They're honoring their CENTCOM ships to go through blockade our end of the early part of the
Karibu. Serikali ya Tanzania imetoa kauli yake kufuatia azimio la bunge la Ulaya linalotaka Umoja wa Ulaya EU kuondoa mpango wa ufadhili wa euro milioni 156, ikisisitiza kwamba hakuna msaada wowote uliositishwa na kwamba uhusiano na Brussels uko imara. Bunge la Ulaya lilipiga kura siku ya Alhamisi kuhimiza EU kufikiria upya ufadhili huo, ikitaja wasiwasi kuhusu haki za kibinadamu, kudorora kwa hali ya kidemokrasia, pamoja na hatua ya Tanzania kukataa kuruhusu ujumbe wa bunge kuhusu haki za binadamu kutembelea taifa hilo. Lakini katika taarifa, Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania ilisema, na hapa na nukuu, kura hiyo ilikuwa sehemu ya mchakato wa ndani wa EU wa kufanya maamuzi na haikuwakilisha uamuzi wa mwisho kuhusu ufadhili huo. Aidha, inasema hatua yoyote ya kuangalia upya mpango huo inahitaji mashauriano na makubaliano kati ya pande zote mbili, na kwamba maamuzi kama hayo siyo ya upande mmoja na hayatakuwa ya upande mmoja. Mwisho wa nukuu. Kwa kawaida maamuzi ya mwisho kuhusu ushirikiano hufanywa na Kamisheni ya Umoja wa Ulaya. Sasa awali mwandishi wa BBC Focus on Africa Daniel Dadzie alizungumza na Barry Andrews ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya bunge la Ulaya, na alimuuliza ni ushahidi gani uliomshawishi kwamba hali nchini Tanzania ilistahili kuondolewa kwa ufadhili huo.
We saw more than 400.
Tuliona zaidi ya vifo vya watu 400 punde tu baada ya uchaguzi. Tumeona kiongozi wa upinzani akiendelea kuzuiliwa na vilevile tumeona pia upinzani ukitishiwa kwa kiasi kikubwa.
Kwa hivyo, ikiwa Rais Samia anachukulia mapendekezo haya kuwa muhimu, basi tutasubiri kuona hatua itakayochukuliwa, lakini nadhani kitu cha kwanza angeanza na kumwachilia huru kiongozi wa upinzani na kukubali kwamba uchaguzi haukuwa wa haki na uwazi. Kuna mambo mengi ambayo yanafaa kuangaziwa ili kushawishi bunge la Ulaya, na ningependekeza njia za kidiplomasia kuangazia hali ya siku za usoni.
Kwingineko ni kuwa visa vya dhuluma za kingono dhidi ya wanawake vimeongezeka nchini Ethiopia katika miaka hivi karibuni kufuatia mizozo katika maeneo mengi nchini humo. Baadhi ya wanawake walioachwa bila makazi kufuatia mapigano wamehamia mijini na kujihusisha na ukahaba. Sasa ili kuwanusuru, serikali ya jiji la Addis Ababa imefungua kituo maalum cha kuwapa mafunzo ili wapate njia mbadala ya kujitegemea. Asli Galgalo amekutana nao na hii hapa taarifa yake.
እና ተደጋጋሚ የሆነ አካል ጥቃት።
Nilibakwa mara nyingi nyumbani kwa mama yangu na watu waliokuwa wakija na baba yangu wa kambo. Nilibakwa na watu ninaoamini zaidi, walimu wangu wa dini.
በማምናቸው ሰዎች የእምነት አስተማሪ ናቸው በምላ
Mimi alitoroka nyumbani miaka 24 iliyopita. Alikuwa na matumaini ya kupata ajira na kutoroka maisha ya dhulma yaliyoanza akiwa mdogo, ila jiji ilimkaribisha kwa njia tofauti kabisa. Akawa kahaba na hilo likamsukuma kutumia mihadarati.
ዱላዎቹ ማስፈራራት መሳሪያ ጭምር መጠቀም አለና
Ningetishwa na wateja ambao walikuwa na silaha, kwa hivyo sitaki kukumbuka niliyoyapitia. Nilitaka elimu kama mtu mwingine yoyote yule. Nilitamani niwe msafi, nilitamani nioge, nisali, lakini nisingeweza kufanya hivyo. Huwezi kufanya hivyo barabarani.
ጎዳና ላይ እንደዚህ ህይወት የለምና።
Mimi aliokolewa na kuletwa katika kituo cha mafunzo cha wanawake cha Lenegewa. Kituo hiki kilifunguliwa na serikali ya jiji la Addis Ababa mwaka wa 2024. Tangu hapo zaidi ya wanawake 2000 wamehitimu. Hapa wanawake wanachagua kati ya kozi 17.
እንዴት ዋላችሁ? Our target, our major
Kundi tunalolenga sana ni wanawake wasio na makao, hasa wale walioingia katika ukahaba na pia wanawake walioathiriwa na biashara ya ulanguzi wa binadamu na wale waliorejea kutoka Mashariki ya Kati.
from the Middle East countries.
Kulingana na utafiti wa serikali ya Ethiopia, 10% ya wanawake wa kati ya umri wa miaka 15 hadi 49 wameshadhulumiwa kingono.
Most of them is related to violence as well.
Wengi waliofika hapa wamedhulumiwa majumbani mwao, mashuleni, ila sababu kubwa ni umaskini.
The root of it is also poverty.
Kituo hiki pia kina hospitali inayowahudumia wanawake hawa wanapokuwa wagonjwa na pia kuwapa usaidizi wa kiakili.
Those who are sex workers.
Kazi ya ukahaba ni mwiko nchini humu. Wakija hapa wanafikiri kwamba tutawahukumu, na hatua ya kwanza tunayochukua ni kujaribu kujenga imani yao.
The bridge we break first.
Takwimu za dhuluma dhidi ya wanawake ni chache nchini Ethiopia, jambo linalofanya kuwa vigumu kufuatilia na kuwasaidia waathiriwa. Vituo